Kweli kwenu mambo yanaweza yakawa yamenyoka. Kama yamenyoka ni vizuri sana, lakini maisha ya watu ambao hayajanyoka yawe elimu kwako. Makosa ya wengine, wewe sasa hivi unaweza ukawa haujafanya kosa. Makosa ya wengine usiyatumie kama fimbo ya kuwahukumu. Makosa ya wengine yatumie kama elimu, yatumie kama kitabu cha kujifunza, kwa sababu kila mtu anaweza akatenda kosa. Inawezekana hilo kosa ambalo mwenzako amelitenda leo unaliona, unafikiri kwamba unaweza usilitende wewe. Usijidanganye. Majira na nyakati na maisha yanabadilika. Unaweza ukajikuta umetenda kosa lile lile tena umelitenda kwa ukubwa zaidi kuliko yule ambaye ulimcheka au ulimhukumu mara ya mwanzo kwamba amelitenda. Makosa ya watu yanatakiwa kuwa shule ya kujifunza. Kuanguka kwa watu kunatakiwa kuwa shule ya kujifunza. Ukubali tu kujifunza, lakini ukijiweka kwenye nafasi ya kuhukumu, ukijiweka nafasi ya kuwa bora, yatumie kama elimu makosa ya wengine, utajifunza jambo. Na ndivyo hivyo hivyo kwenye familia zetu, tujifunze kile kilichowaangusha waliotutangulia, tujifunze kwao, na hiyo itatusaidia sisi kufanya vizuri zaidi kuliko kuendelea kuhukumu. Tumsifu Yesu Kristo.